Shauri ya kumtoa mwana pekee, mwana pekee, ili aje ulimwenguni, mahali ambapo Mungu amempenda mtu, ili ulimwengu usipotee, ili mwanadamu asipotee, bali ulimwengu uokolewe kwa kumwamini mwana pekee wa Mungu aliyetumwa.
Amen.
Lakini Biblia inasema mwana pekee alipotumwa amewakilisha nuru duniani, mahali penye giza ya dhambi.
Ndio.
Alipotokelezea watu wakakimbia, wakaanza kuficha kamute, wakaanza kuficha hiki, wakaanza kujificha hiyo, matendo yao mabaya yasipate kuonekana. Lakini nataka nikwambie, kila aliyempokea Yesu, Yesu akamfanya kuwa mwana, wala sio mtumwa tena, bali ni mwana wa Kristo Yesu, ni mwana wa Mungu kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo.
Ehe. Amen.
Upendo kazi yake, maana yake unapopenda unakuwa tayari kutoa kwa ajili ya kile unachokipenda.
Yes. Yes. Yes.
Kama unakwenda dukani ukakuta pale dukani kuna simu unapenda, hautajali gharama, badala yake utauliza shilingi ngapi, kwa sababu umependa. Gharama inakuwa chini ya upendo, gharama inakuwa kidogo kuliko upendo, maana upendo una nguvu. Kama umependa msichana, hata kama anakaa nyumba ya nyasi, mwanaume na suti yako utakwenda pale, maana nataka nikwambie upendo una nguvu kuliko mazingira. Naye Mungu alipotupenda akaona ana sababu ya kukaa mbinguni, ingawa mbingu ni kiti chake cha enzi, ingawa mbingu ni makao yake makuu, lakini akaiacha enzi, akaacha ukoo, akaona kule kushikamana na ukoo wala sio kitu bora kuliko anayempenda. Akaiacha enzi, akashuka, akaja akachukua namna ya kibinadamu, ingawa sio mwanadamu, lakini alionekana kama mwanadamu. Nataka nikwambie kwa nini anavaa hali ya kibinadamu, ni kwa sababu ya upendo.
Amen.
Upendo, sema upendo wa Mungu.
Pendo wa Mungu. Hallelujah.
Nimekuambia mvua inasimama mpaka nimalize kuhubiri.
Amen.
Na wote sisi ni watumishi wa Mungu aliye juu.
Ndio.
Saa hii tunapeana zamu, inatulia na mimi nachapa gospel.
Ndio. Ndio.
Nikimaliza iendelee ili tupate vyakula mashambani. Lakini saa hii nimemwambia tulia, maana mimi ni mkuu kuliko wakuu. Haleluya.
Amen.
Mimi na mvua, mimi ndio mkuu, kama ulikuwa hujui.
Ndio hiyo.
Mimi niko chini ya Mungu, baada ya Mungu ni mimi.
Yes.
Maana nataka nikwambie, ulipompokea Yesu ulifanyika mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu maana yake ni sura na mfano wa Mungu, sio mtu mdogo. Wewe ni mtoto wa mfalme. Kama Mungu anaamuru mvua isinyeshe, maana ndiye ameumba. Mimi ni mtoto wake, naweza kuamuru isinyeshe, maana baba yangu ndio amemuumba.
Amen.
Nataka niongee na wewe kidogo kuhusu upendo wa Mungu. Unapopenda utajali gharama.
Yes.
Naye Yesu alipopenda hakujali gharama, badala yake aliamua kuacha enzi ili aje kwa sababu ya mtu wa Kani.
Ndio. Yes. Amen.
Nimevuka boda kwa sababu ya upendo wa mtu wa Kani aliyependwa na Mungu.
Yes.
Mungu ameniamuru kuja hapa, wala sio mipango ya kibinadamu, ni mipango ya Mungu kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Leo Mungu alijua wiki hii nitakuwa hapa nikipiga kelele ili mtu mmoja atakayeamini afunguliwe, ili mtu mmoja aliyeteswa na shetani aachiliwe. Nataka nikwambie kuna uhuru ambao Yesu anapeana unapomwamini.
Hallelujah. Amen.
Anasema bali wale ambao wamemkataa, kwa sababu anasema ukimwamini hautahukumiwa, lakini usipoamini umekwisha kuhukumiwa.
Yes.
Kuna watu wanatembea lakini tayari hukumu yao, tayari wameshafungwa jela, lakini wako unawaona barabarani.
Yes.
Nataka nikwambie unaweza kutoka kwenye hiyo hukumu jioni ya leo utakapopeana maisha yako kwa Yesu.
Ndio. Amen. Yesu anaweza.
Tutapiga kelele mchana, tutapiga kelele asubuhi, tutapiga kelele usiku, maana Yesu yuko njiani anarudi.
Yes.
Utakuwa mgeni wa nani?
Hapo.
Utakuwa mgeni wa nani?
Takuwa mgeni wa nani?
Yes.
Lakini mbingu pia ipo, wala sio hadithi.
Ndio.
Nataka nikwambie, utaamua mwenyewe hapa ukiwa hai, uende jehanamu au ama uende mbinguni.
Yes. Yes.
Just choose yourself.
Chaguo ni lako.
Kuna maswali hapo umewekewa njia ya uzima, ukawekewa njia ya mauti.
Ndio. Eh.
Wewe peke yako ndio unaweza kuchagua. Chagua uzima ili upate kuishi.
Amen.
Kataa mauti,
Amen.
kataa mauti.
Yes.
Yesu anadumisha, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaweza.
Amen. Amen. Amen.
Mwamini leo, mwamini leo akuokoe, mwamini leo abadilishe maisha yako, mwamini leo akupe heshima.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Hata iwe Yesu, kunia Yesu moko.
Amen. Hallelujah.
Yes, sema yes, sema tena yes.
Yes. Yes.
Aliyemwamini Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ndio. Ehe.
Watu wa Mungu, hukumu ipo,
Ipo.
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 Anayekwambia utaombewa baada ya kufa amekudanganya.
Ndio.
Hakuna toba baada ya kufa.
Kuna.
Toba ni wakati ukiwa hai.
Ndio.
Okoka leo.
Eh.
Sauti hii ya Mtanzania inakuita, sauti hii ni ya ndugu yako inakuita, sauti hii ni ya Mungu inakuita.
Eh. Eh. Sauti ya Mungu.
Toka dhambini, maana jehanamu ipo na mbingu ipo,
Ipo. Eh.
ipo.
Yu kweli.
Na nikwambie, mbuzi azae kondoo, kondoo azae mbuzi.
Si.
Tutahubiri injili ya Yesu mpaka atakaporudi.
Hallelujah.
Inyeshe mvua ama iwake jua, tutamhubiri Yesu mpaka arudi.
Ndio hiyo.
Jana niliacha kusimamisha mvua tuhubiri huko huko ndani, na tukahubiri, tukaona inawezekana.
Ndio.
Leo nimeisimamisha mvua nihubiri wakati hakuna mvua.
Na inaweza.
Usije ukajitetea kwamba nimeshindwa kuokoka, kulikuwa kunanyesha. Saa hii anga limetulia, ili Yesu akupe nafasi ya kumpa maisha yake yako.
Eh. Yes. Yes. Pe maisha yako.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ngai akwathime muno, Ngai akwathime muno muto mundu wa karani.
Amen. Amen.
Niko mbele uka Yesu kunia Yesu moko.
Amen.
Sasa hivi nitaanza kuongea Kiebrania. Kunia Yesu moko.
Amen.
Watu wakaani haleluya.
Amen.
Watu wakaani haleluya.
Amen.
Unaweza ona mikutano kama ukafikiria watu wamekosa cha kufanya. Hatujakosa kazi ya kufanya rafiki.
Tujakosa.
Pole, tuko kazini.
Tupo.
Yaani hapa mimi naingiza siku sasa hivi dakika chache.
Ndio hivyo. Yes.
Mara mia hapa na uzima wa milele, niko kazini.
Amen.
Niko kazini. Niko job.
Inalipa.
Sijapoteza.
Yes.
Niko sawa.
Yes.
Akili ziko sawa.
Yes.
Niko sawa.
Amen.
Mtu asiye na kazi anaweza kaa kama nilivyokaa.
Hawezi kukaa. Gospel is power.
Yesu aliponiita akanibadilisha, nikawa mtu mwingine, akanipa heshima, akanipa neema, akanipa upako, akaniinua, akanipa kibali.
Yes. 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 Yes.
Sasa ni kijana barubaru ndani ya Kristo. Uka. Haleluya. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Simameni, simameni, simameni. Uka, simama, usiondoke. Nimemaliza mapema ili tuombe pamoja. Tunapomalizia tuna sababu ya kumaliza watu nusu, na wakati watu wengi tumekuwa kwa uwanja. Hebu simama, tokeni kwa ukuta sasa. Mvua nimesimamisha, dakika chache itaanza kunyesha. Wazee wangu pale, naomba tusogee kidogo. Asante my brother. Watu wa Mungu akina mama pale. Asante brother, asante, songa tu. Usiwe na mashaka, njoo na wazee wenzako, njoo.
Yes.
Just come.
Kujeni, kujeni.
Wewe njoo, wewe nitii mimi.
Yes.
Nitii, tunapokuita wewe sikia. Njoo. Njoo waliokaa kule nyuma, simama. Simama. Wako watu wako kule ng'ambo.
Yes.
Naomba uvuke, njoo. Njoo tuombe. Hakuna mtu ataiba kibandani kwako. Na nikwambia injili ni moto.
Sema fire.
Fire.
Nataka nikwambie waizi wanateketea wakitembea, lakini Bwana anatupa uvumilivu. Yamkini tukihubiri jioni ya leo wanaokoka. Wanaokoka. Uka, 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 haleluya. Vuka njoo, vuka njoo. Asante brother, sogeni mpaka hapa. Sogeni, usikae nyuma ya speaker. Usikae nyuma ya speaker, njoo hapa. Njoo hapa. Watu wa Mungu, injili ni injili ya kweli fresh. Lakini nataka nikwambie watu wa leo hawataki injili ya kweli, wanataka kudanganywa. Nasema bora niseme kweli, niende na wale watakaonikubali kuliko kuwadanganya watu niende nao jehanamu.
Sema kabisa.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Kule kwetu ukifungua kanisa na ukahubiri injili ya kweli, hakuna watu wanakuja, wachache. Lakini ukisema sikiliza, haleluya, nimekuja na mafuta yale ya Haruni yaliyo nimeyapeka kwenye ndevu zake, nimechota na kikombe nimekuja nayo.
Uongo mtupu.
Jumapili ijayo tutapakwa mafuta ya Haruni. Hiyo Jumapili hauna pahali pa kuweka watu.
Kwa kumejaa.
Hakuna anayewaza Haruni hayupo. Hakuna anayewaza haya mafuta yanapatikana wapi. Watu wanapenda giza kuliko nuru.
Ndio.
Nimekuletea nuru jioni ya leo. Toa hizo karatasi, toa hizo karatasi, toa hizo karatasi.
Kabisa.
Hakuna mvua mpaka nimalize kuhubiri.
Yes. Yes.
Jamani, haleluya.
Amen.
Injili ninayohubiri ni ya kweli. Yesu ninayemsema ni wa kweli.
Yes.
Neno ninalosema ni kweli na ni amina.
Amen.
Mnanielewa?
Ndio takuelewa.
Watu wa Mungu, mnanielewa?
Takuelewa.
Watu wasipodanganywa leo hawaji kuabudu.
Amen. Wanapenda za
Ukimwambia hili ndio lile vazi ambalo Elia aliacha, aliniachia mimi, Jumapili njoo uguse, wanakuja. Utafikiri wamepigwa shoti kwenye akili. Nani alikuwepo Elia akiondoka? Huyo mhubiri anayekwambia hivyo. Tusipende uongo, tusipende giza, tupende nuru.
Yes. Ndio.
Yesu ndiye nuru.
Ndio.
Mkubali leo ili aweke mwangaza kwenye maisha yako,
Yes. Ndio. Amen.
kwa uzao wako. Inua mkono la tubariki mji.
Yes.
Biblia inayosoma inasema mnapokwenda kuhubiri Injili, wanapowapokea, mnapotoka katika huo mji, wabarikini hao watu. Neneni baraka, neneni uzima.
Yes.
Niko hapa kunena baraka, niko hapa kunena uzima. Msione huu mkutano ni mdogo, my friend, huu mkutano ni mkubwa.
Sana.
Yesu hakujia watu wengi, alikuja kwa ajili ya mtu mmoja.
Yeah. Yeah.
Huyo mtu ni wewe.
Yeah.
Sema, Bwana Yesu, nainua mikono yangu jioni ya leo, nabariki mji huu, mji huu uliopokea Injili, kwa sababu wamepokea Injili, wamekupokea wewe, na kila aliyekupokea maisha yake hayakubaki kama yalivyokuwa.
Bwana Yesu, nainua mikono jioni ya leo, nabariki mji huu, mji huu uliopokea Injili, sababu wamepokea Injili, wamekupokea wewe, kila aliyekupokea maisha yake yakubaki kama yalivyo.
Yesu, nabariki udongo wa mahali hapa, nabariki ardhi, nabariki mashamba, nabariki familia, nabariki wazee, nabariki vijana, nabariki wamama, nabariki watoto, nabariki wasichana.
Yes. Bariki udongo, bariki ardhi, bariki mashamba, bariki familia, bariki wazee, bariki vijana, bariki wamama, bariki watoto, bariki.
Yesu, nabariki anga la mahali hapa.
Yes. Bariki anga sasa zinazoendelea kutoka sasa, ziwe mvua za baraka, ziwe mvua za amani.
Asante kwa mvua zinazoendelea kutoka sasa, ziwe mvua za baraka, ziwe mvua za amani. Jioni ya leo ninatamka baraka katika mji wa Kaani, katika mji wa Kaani, kwa viongozi wa Kaani, kwa watu wote wa Kaani, kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza wokovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo natamka baraka katika mji wa Kaani, katika mji wa Kaani, viongozi wa Kaani, watu wote wa Kaani, jina la Yesu, tangaza uzima, tangaza wokovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la chawi wa Kaani, kuanzia huo uchawi una expire, nalipua kwa jina la Yesu.
Wachawi wa Kaani, kuanzia leo huo uchawi una expire, ninalipua kwa jina la Yesu. Wanaotumia uchawi, wanaotumia wanaotumia nguvu za giza kwa ajili ya kutafuta utajiri, kwa ajili ya kuloga watoto wa wenyewe, tutakataa kwa jina la Yesu.
Naotumia uchawi, naotumia nguvu za giza kwa ajili ya kuroga watoto wenyewe, tunakataa jina la Yesu.
Tunatangaza wokovu katika mji, tunatangaza wokovu katika mji.
Natangaza wokovu katika, natangaza wokovu katika
Iliyoinuliwa kinyume na madhabahu ya Mungu katika mji wa Kanaani, tunavunja, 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 tunavunja madhabahu ya kipepo, madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uasherati, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kichawi.
Iliyoinuliwa kinyume na madhabahu katika mji wa Kanaani, tunavunja, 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 tunabomoa, tunavunja madhabahu ya madhabahu ya madhabahu ya ule, madhabahu ya usherati, madhabahu ya madhabahu ya kichawi, tunavunja, vunja, vunja, vunja,
Vunja, vunja, vunja, vunja. Shusha mikono, piga, vunja, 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 ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
vunja, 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 ninavunja jina la Yesu Kristo, kwa jina la, kwa jina la Yesu.
Kama uko mgonjwa, kamata mahali panapouma. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka magonjwa, nayo ni madhabahu ya shetani, iwaachilie watu wawe huru, wafunguliwe, watendewe mema kwa jina la Yesu.
Yes. Good.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Kunia Yesu moko.
Yes.
Uko pale, sema niko hapa.
Niko hapa.
Uko pale, sema niko hapa, na hujaokoka na unatamani siku hii ya mwisho wa mkutano iwe ni mwanzo wa maisha mapya kwako.
Niko hapa.
Tunapotamatisha, wewe uanze safari mpya na Yesu. You are there. Unatamani kuokoka, unatamani ukweli wala sio uongo. Popote unapokuwa utasimama, nione tu mkono wako nikuongeze sala ya toba hapo hapo. Inua mkono wako unayetamani kuokoka leo. Inua tu juu.
Hallelujah.
Inua tu juu. Asante brother. Asante brother. Upendo wa Yesu umekuja kwa ajili yao. Kwa ajili yake upendo wa Yesu umekuja. Yesu ameacha mbingu kwa ajili yake.
Hallelujah.
Na huu mkutano inawezekana umeandaliwa kwa ajili yake.
Hallelujah. Hallelujah.
Na my brother, na kuahidi na kuhakikishia, Yesu ndiye mwenye upendo wa kweli.
Yes. Amen.
Watu wanadanganya, watu wanachitiana.
Ndio. Yes.
Yesu pekee ndiye amchiti mtu, anakupenda maishani mwake mote.
Yes. Peace.
Basi tuinue mikono pamoja naye tuweze kuomba ombi hili. Sema, Bwana Yesu,